Habari freshi.
Kama kawa. Bwana, mechi umeiona?
Mechi nimeiona ilikuwa nzuri. Japokuwa watani wamepoteza, tunakuja polepole, wajihadhari.
Ndio ujumbe wako nawaambia.
Nawaambia ujumbe, mjihadhari. Tunakuja polepole, pointi mbili hizo.
Kwa hiyo sasa hivi umehamia Azam kwa mkopo? Umehamia Azam kwa mkopo sasa hivi?
Nimekuja kuisapoti Azam, lakini
Sio umekuja kuisapoti, sawa? Sema wewe umehamia Azam. Toka mchana mimi nakwambia, sawa? Ukanambia pale mchana barabarani, ukasema hivi leo nahamia Azam kwa mkopo, sawa? Au unasemaje?
Toka mchana nilikwambia, ilipotangulia basi ya Yanga, nikakwambia leo pointi mnapoteza.
Ehe. Ehe. Ndio.
Umeelewa?
Umewasaidia leo kuroga. Uliona uwanjani alivyokuwa anaroga?
Nani aliroga?
Azam ameroga. Kama ulikuwa unaona kila wakati wanaenda kwenye goli wanamwaga maji.
Wewe umeonaje?
Kama ulikuwa unaangalia mpira vizuri kwenye goli la Azam mpaka half time. Sawa, walikuwa wanaenda wanachukua vitu wanatupa nje, wanachukua chupa za maji wanamwaga, sawa? Ule uchawi, sawa, ule uchawi. Sawa, mpaka uliona mpira umeisha, wameenda kuutoa ule uchawi wao wakautupa nje, sawa? Ile
Uchawi uliokuwa pale kwenye goli sasa ulikuwa ni wa nani?
ulikuwa ni wanani? Si Wazamu. Ni Wazamu kwa sababu ukiangalia sisi tulikuwa wageni wenyeji, sawa? Huo ndio uwanja wao. Sawa, sisi tumealikwa hapo japokuwa tulikuwa wenyeji. Ila mimi nawaambia makoro wasishangilie. Sisi kipigo kiko pale pale nakwambia.
Kwa hiyo hamjapoteza hapa kinani kimpira?
Sawa? Hatujapoteza. Arajiga katuua.
Kawaua kwenye tukio gani?
Arajiga katuua mimi nakwambia.
Kwenye tukio gani?
Kwenye tukio gani? Ibrahim Bacca. Ila haikuwa kadi nyekundu mimi nakwambia. Yule Arajiga kila akichezesha mechi za Yanga, sawa? Akichezesha mechi za Yanga kila siku anatunyonga, kila siku namwambia Arajiga anatunyonga. Yaani kila siku namwambia Arajiga, Arajiga ananiumiza sana.
Anakuumiza moyo wako.
Yaani kila mechi za Yanga anatunyonga, penalty, kadi nyekundu, kadi za njano. Angalia kadi karibia wachezaji wa Yanga wote wamepigwa kadi za njano. Huyo Arajiga huyo. Sijui anapewa hela.
Lakini hata katika mchezo uliopita dhidi ya Singida mlipewa kadi nyingi pia hivyo hivyo.
Unajua sasa hivi nchi tunakamiwa. Yanga ndio timu kubwa nchi hii, kama ukilifuatilia hakuna timu yoyote kubwa nchi hii. Unajua sasa hivi Afrika nzima sasa hivi Yanga ndo anafuatiliwa kuliko klabu yoyote. Wewe angalia hata kwenye mitandao, Yanga ndo anafanya vizuri kuliko klabu yoyote. Ukibisha nenda kwenye mtandao, fungua angalia Yanga wana watu wangapi wanafuatilia kwenye mitandao. Ndio klabu inafuatiliwa sana kuliko timu yoyote.
Azam wanaonekana wanaweza. Mara ya mwisho baada ya walivyowafunga nyinyi walikuwa Young Africans walikuwa na unbeaten nyingi sana. Mpaka leo mmekuja mmepoteza tena mbele yao.
Ile 2-1 mara mwisho tufunga. Ile mechi mara mwisho kutufunga 2-1, sawa.
Amkufungwa tena.
Kama ulivyoangalia walidukamia. Azam mechi ya Yanga anakamia, anadukamia sana kwa sababu sisi hatuwezekaniki nchi hii. Mechi ya mwisho tulikuwa tunawaza mechi ya Champions League, ile mechi ya walifunga 2-1, sawa? Walifunga 2-1 ile mechi ya mwisho. Tulikuwa tunawaza Champions League. Tulikuwa na mechi ngumu ya Mamelodi Sundowns. Kama nakumbuka ile mechi ya mwisho tulikuwa tunaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Sasa ile mechi hatukuitena macho, wakatuumizia wachezaji wetu wakina Pacome, sawa, wakina Yao Yao. Ile mechi ikawa ngumu kwetu sisi, ndio maana tukafunga ile mechi. Wale hatuwezi.
Kulikuwa na pengo la Ibrahim Bacca.
Nasema
Pengo la Ibrahim Bacca limeonekana.
linaonekana, lakini sisi tulikuwa pungufu, lakini tumecheza mpira mkubwa kuliko wao. Walikuwa wanarudi nyuma kama wao ndio wako pungufu. Sisi tulikuwa tunashambulia mwanzo mwisho. Sema Arajiga amewasaidia, mimi nakwambieni.
Hajasaidia bwana, acha uongo bwana.
Asante sana.
Arajiga akasaidia nini bwana?